Uko maeneo gani kwani?
Niko maeneo ya hii sehemu inaitwa Kawe.
Hapo hapaitwi Kawe, panaitwa Kawe Udoeni. Alafu naona kama bodaboda hivi. Hebu uliza bodaboda ujio wa Chama kwenda Yanga.
Amna, Chama ni mzuri. Chama ni mzuri. Sawa, sema ni kwa sababu tu yale mapenzi. Unajua mchezaji anapo
Kwa hiyo nyinyi mmesaje kwenye mapenzi sio kiwango.
Ni kiwango. Sema nazungumzia mapenzi kwenye ile timu aliyotoka. Umeona, kwa mfano nikutolee Faisal alipotoka Yanga kwenda Azam. Umeona pale kwa sisi washabiki wengine tunakanyaga mchezaji gani, umeona? Kwa mfano sasa hivi Chama alivyokuja Yanga, si washabiki wa Simba wanakanyaga. Umeona Chama hajui kazeeka na nini. Kwa hiyo ni mambo ya mapenzi tu.
Hakuna ule ufalme kwa sababu mimi ni mfalme. Kwa hiyo ufalme lazima utafute. Wanakuwa wanasema Chama ana speed. Sasa ukimwangalia Chama huko Instagram unaona yuko na Denzel Trainer, sio mfalme mzee wa mazoezi yeye. Chama anapiga mazoezi ambayo wakati yuko Simba tulikuwa tuone, yani ni mazoezi binafsi, ushasoma. And means kuna kitu anakitaka pale Yanga. Na hicho kitu ndio kitachoipa chachu ya mafanikio Yanga, kwa sababu kila mtu ana force kupambana apate nafasi ya kucheza. Angalia game ya mwisho ametoa assist 4 na goli 1. Yule yule Chama mzee. Chama anayesema ni mzee ana mbio ni yule anayekaa pale Yanga. It means mfumo wa timu ndio unaweza kusababisha wewe mchezaji wako akawa bora au si bora. Malezi ya kocha yanasababisha mchezaji wako asiwe bora au bora. Wewe ukiangalia kama Mkude yuko Simba kila siku utovu za nidhamu, utovu wa nidhamu. Lakini ukienda Viki Town pale Mkude hujasikia ana kesi ya utovu wa nidhamu, ushasoma. Kwa hiyo mfumo wa uongozi ndio unasababisha timu ikaharibika au wachezaji wakaharibika. Pale Aziz Ki huwezi kusema mimi ni mfalme, utaki ondoka pale Yanga. Wameondoka wangapi? Kama yaweza kufukuza kikosi kizima atakushindwa kufukuza mchezaji mmoja. Umeona? Wameondoka kina yani Kibangala wakajifanya wenyewe Mungu watu, wameondoka. Wakaondoka kina nani Juma Shabani wakajifanya Mungu watu, wameondoka. Lakini Yanga hajatetereka, imekuja kuweka watu wao sahihi. Wewe unataka wewe mchezaji unapokuja umekuja kucheza ufuate mfumo wa sisi, ufuate sisi tunavyotaka. Utaki wewe ondoka. Hiyo ndio Yanga. Ndio maana hicho inafanyisha Yanga nini mpaka sasa ikafanikiwa. Lakini pale Simba wale watani wetu walikuwa mchezaji kumnyenyekea sana. Yaani mchezaji ndio anayecontrol nini? Anacontrol uongozi. Hiyo itakiwi. Wewe angalia Kibu Denis alichofanya. Ni utovu wa nidhamu. Huwezi ukaenda kufanya mazoezi kwenye timu nyingine pasipo ruhusa, kibali cha nini? Cha timu inayo kumiliki. Ushasoma. Umeenda nje huko yani bila ruhusa, bila chochote, yani eleweke tu. Alafu timu club inakupokea kama kukupokea fresh tu inakuwa sio. Hii bidi adhibiwe ili kesho ajifunze hiyo fundisho. Hasa mwisho wa siku na mchezaji mwingine atakuja kufanya. Atasema ah.
Kibu Denis aliondoka kama hivyo hivyo bila taarifa. Viongozi hawajui alipo. Sasa amerudi tena bado anakichafua. Sijasikia adhabu yoyote. Kwa wao walichoogopa walijua yule pale muda wote anaweza kaja Yanga. Kwa hiyo wakaona akimpa adhabu.
Leo namshukuru Mungu, jana mvua imenyesha. Imenyesha mvua ya kutosha.
Jana mvua yani hajawaathiri hapa.
Mvua ya kutosha. Imetoa asili kwa sababu barabara zetu ni mbovu.
Okay. Kwa hichi kituo.
Mazingira tunafanya kazi ya
Ila amejitahidi kwa usafi sasa hivi.
usafi, tunamshukuru Mungu, ila mazingira bado hajakaa sawa.
Hajakaa sawa.
Kama unavyoyaona.
Bwana niko na ndugu yangu hapa, jina nani?
Naitwa Yahaya Moto wa Pumba Bwato. Yahaya Moto wa Pumba Bwato.
Ya haya moto wa pumba
Bwato.
moto wa pumba.
Bwato.
Bwana niko na moto wa pumba hatari. Sasa Mudathiri kuingia kama sabu hiyo imeathiri kitu gani kwenye mechi?
Mudathiri ni mchezaji mkubwa. Na kama Mudathiri ni mchezaji mkubwa, ile mechi itakiwa aanze. Nafikiri wewe mwenyewe unamuona na unamuelewa Mudathiri. Hata anapokuwa kwenye klabu yake ya Yanga kule, anapambana, anapoanza kwa sababu kulingana na changamoto ya namba kule, anapambana ili aanze. Sasa kwa uwezo alionao Mudathiri, huwezi kumwacha benchi kwenye timu ya taifa. Umeona? Washazoeana kucheza yeye na Faisal. Pale ungeweka pacha namba 8 Mudathiri anacheza, namba 10 angecheza Faisal kama ambavyo alivyocheza kipindi cha pili. Lakini ukamweka benchi, alivyoingia si uliona matokeo yake. Aliperform akacheza mpira mzuri. Isivyokuwa bahati basi tumepata pointi moja, tunamshukuru Mungu, tunaenda kujipanga kwao.
Kwa hiyo bwana tuna matumaini makubwa sana tutafanya kizuri.
Tutafuzu kwa sababu hata msimu uliopita tulishinda mechi 3 kwa pointi 6, tukapata draw moja dhidi ya Uganda. Umeona? Tulifungwa na Uganda nyumbani, tukawafunga Uganda kwao. Tukafuzu. Kwa hiyo bado nafasi tunayo, tunakutana na Kongo, tunakutana na ni Zambia. Tutakutana na Zambia.
Tutashinda.
Mechi inakuja
Tunaenda kucheza Ethiopia.
na nani?
Na hawa ambao tumecheza nao juzi.
Ah, tunarudia nao.
Tunarudiana nao kwao.
Unahisi tutatoboa?
Hakuna tunaenda kushinda. Kwa sababu sasa kama kocha ataanzisha kikosi ambacho alikianzisha nyumbani.
Nilichompelea jamani ni mzalendo.
Yaani sasa hii
Wengi wasema bwana tutoboe. Ila wewe umesema bwana sisi tutatoboa.
kwa tunaenda kushinda. Tunaenda kushinda.
Hiyo speed sasa tuwe nao kwa Tanzania wote.
Ya, kwa sababu nafasi bado tunayo, tumewaona, si pia wametuona, ila changamoto ilikuwa ni kwa kocha. Nafikiri atarekebisha mali alichokipanga, kwa itakuwa tofauti, tutaenda kushinda.
Hapa nasema na uongozi hapa.
Uongozi tunao, wa stand hapa tunao, wa magari pia tunao. Wanapambana kadri ya uwezo wao kwa ajili ya kuweka mambo sawa hapa, kwa ajili ya ulinzi na usalama, tunajua ndio kila kitu kwa mwananchi.
Ya kweli. Bwana wa zamani bwana Makonda bwana wengi bwana wachafu. Hiyo sasa hivi imekuwaje hiyo? Mmejenga vizuri usafi?
Sasa hivi kidogo nafuu, wanafua nguo zao zile za kazi zile, si unajua? Wewe unakuta nguo inavalia wiki nzima ile. Tunachomshukuru Mungu, makonda wengi sasa hivi wameoa.
Wameoa Makonda wengi.
Wameoa, kwa hiyo wake zao wameoa.
Makonda wewe.